Kuna vitu tofauti sana mnaonanga about police, but the good point of it hamuongeleleangi vile vitu mzuri tunafanya, hamuonangi, and we are not the same. Huyu anaweza kuja na kelele, mimi nikuje na upole. Kuna maafande mpaka pastors, they preach injili ya Mungu hapo nje. So it has been generalized kinda. Shikia mama. Imekuwa generalized ya kwamba maaskari wote ni wabaya. Unaona juzi mkibomolewa pale, nilikuwa nikasikia chupa ya pombe ya Chrome. Niko na alama hadi hapa sasa hii. Imetoka kwa gorofa. Na kuangalia mwenye amenipiga na chupa, nimesikia tu ng'aa na nikaona ni damu iko hapa. Hata sijapona hapa kichwa. Nikaangalia mwenye amenipiga na chupa, nikaona ni msichana. Akaniambia, "Afande, wewe nilikwambia nakupenda na ulinikataa." Wallahi, true story. True story. You understand? And I'm telling you guys, saizi, you can be a witness. Saizi mimi nikitoka pale kwa gate, kids like this will run unto me, like 10 of them. 10 of them wakuja, "Afande boy, afande boy, afande boy." You understand? Because of the love for the street. Mungu alitupatia hii kazi. Hakuna, kila mtu mahali anafanya kazi. Huyu cameraman, Mungu alimpangia atakuwa cameraman. Chairman ulikuwa umepangiwa kabla hata uzaliwe. You understand? So God alitupatia hii kazi with a purpose. Hello?
Yes.
So unaona maaskari pia ni binadamu. Wewe unapata askari kwanza jana walikosana na bibi, hawajalipa rent. Sawa? Haya. Mtoto ni mgonjwa, ako hosi. Mama yake anataka pesa nyumbani. Ako na full of, na ni human being. Fully loaded. Are you getting me? Alafu baada ya kupata unavuta bangi na umng'ore. Halo? Halo? Haya, jamaa mwenye ameshikwa na bangi si loyal. Hao ni mambleina. Ama sansa wanakuanga mambleina. Sawa? But unaona, wewe sasa ukipatikana na makosa hapo nje, who do you run to? Tuseme saa hizi kama maaskari tugome for 20 minutes, nini ita happen in Kenya? It means you can go to the bank and na uitishe ndio unataka na upewe for 20 minutes, within that 20 minutes, right? So you guys should know that you got us, we got you. That's the mutual relationship. Hello? So what I'm saying is, hakuna uadui. Kama ni wazazi wetu, but the Bible says in the book of Jeremiah ya kwamba wazazi wetu walifanya makosa, lakini wengine ndio tunaumia meno. Sisi tunaumia meno ya hatujui tuliuma mkwaju lini ama ndimu lini. Meno yetu imeganda, lakini hatujui inaganda juu ya nini. Are you getting us? This is a new generation. Let's produce another new generation of police officers, another new generation of the Gen Z. That mutual understanding. Are you guys getting me? And that is what's going to propel us ahead. You understand? Lakini mimi nawaambia, mimi sijui huyu personally, sijui huyu personally. So ndio nikuwekelee kitu yenye haujafanya. Hakuna bibi tunang'ang'ana na huyu ndugu. Hakuna mahali ulinifinya, hakuna mahali nimekufinya. Sasa why should I wekelea you something? You understand? But it's been an illusion ya kwamba maaskari watakushika na wakuwekelee. You understand? Just like madam said, saa hizi kama tumekuja hapa, tunasikia harufu ya bangi, lakini hiyo bangi hatupati. Tutashika nyinyi wote.
Naweza kuja hapa kama kuna
Kabisa mpaka tupate mwenye alikuwa na bangi. Tuanze kugusa vidole.
Ni moshi kwako.
One by one, right? It's okay, it's okay. Money is not too much, but what I'm saying is, wacha tupendane. Sawa? We are sons of the people, daughters of the people. Are you getting me? Yes. Exactly. Just like, unaona huyu sistangu, akitoka hapa, akitoa hii gwanda, yeye ni mama.
Si askari tena. Mimi nikitoa hii uniform hapa kwa kambi nikienda kwangu mimi si askari. Mimi ni msanii, Afande Boy, msanii. Kabisa. So when we meet there, hakuna venye askari atakuwekelea unless rogue officer that this guy said. You understand? There are rogue officers, we cannot never deny that. There are rogue officers that wanaweza fanya uhalifu uendelee. But it's not all of us. You understand? So it depends on the officer that is talking to you at the moment. Hello guys. Huyo deal na yeye as per him or as per her. Don't deal na yeye kama huyu jamaa alisema ati jamaa alimweka bare akiona mambo ya police officer anajua tu ni bare. Hello? Boy aweke watu bare. Miri aweke watu bare. Boy will tell you enda uchome hiyo nguo yako huko kwa nyumba yako na utoke hapo. Sawa? Na kuna mwenye atakuchukua atakushika na bangi ya 20 na utoe 20,000. Hello? That is the way it goes. So you guys, whenever you see somebody, like all of you are not the same. Mko na same agenda but you are not the same. Saizi naweza push this girl, ni push yule mwingine, ni push yule mwingine, but the reaction will never be the same. It's depend on your capability of understanding. Ni ukweli? So you guys, we are friends and we love you and love us back and don't judge us as per the people.